Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa kwa mara nyingine tena ili kuweza kukusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Menina Abdul Karim. Menina ni miongoni mwa ma-MC ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi hapa mjini, lakini amewahi kuwa mwimbaji wa Bongo Flava, amewahi kuwa mwigizaji wa filamu na mpaka sasa hivi amekuwa anaendelea kuigiza filamu baadhi ya series mbalimbali, na series moja inaitwa Mahaba imekuwa ikionyeshwa kupitia YouTube moja hivi. Kwa hiyo kwa wewe ambao ufahamu Menina, nitakuja nikujuze Menina ni nani. Lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kumpata dada huyu ni baada ya video zake za ngono kuweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii jana, especially kule Instagram imezungumzika sana video ambazo zilikuwa zikimuonyesha akiwa mtupu kabisa, na baadhi ya watu wameweza kuzizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Swali limekuja, je, ni nani aliyeweza kuvujisha video za Menina? Limekuwa ni swali ambalo watu wengi tumekuwa tukijiuliza, lakini hatimaye ni kama kuna baadhi ya ukweli umeanza kujulikana baada ya watu kulinganisha mambo, huyu kusema hivi, huyu kusema hivi, lakini mwisho siku limekuwa ni swali kubwa sana ambalo watu tumekuwa tukijiuliza, ni nani aliyevujisha video za Menina? Lakini wengine wanaenda mbali, wanasema ni ujasiri gani ambao mwanadada huyu Menina aliupata mpaka kuweza kujirekodi zile video, kwa sababu kuna video ile nyingine inamuonyesha kabisa akiwa amejirekodi mwenyewe. Unapoitazama video unaona kwamba huyu mtu alikuwa akijirekodi mwenyewe, kwa sababu ni kama alikuwa amelala kitandani, anaonyesha maungo yake yale akiwa mtupu, anamaliza anaenda kustopisha simu. Lakini video nyingine ndio ilionekana kama akiwa anafanya mambo ya kikubwa, video ambazo zimeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kila mtu akana mwataka Menina. Menina, kwani umefanya hivi? Menina, nini unakosa mpaka unaamua kujidhalilisha? So kila mtu amekuwa akisema lake, nikasema si mbaya nije nizungumze na wewe pia kwa upande wako, unalionaje hili la Menina kuweza kufanya kitu kama hichi, kujirekodi video na kuweza kuzisambaza katika mitandao? Si mara ya kwanza wala mara ya pili kuona baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakiweza kuonekana video zao za utupu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na unakuta wengine wanakataa, anasema sio mimi, huyu anasema hapana, mimi niliibiwa simu. Kwa sababu hata Menina mara ya kwanza tumesikia watu walikuwa wakisema kwamba aliibiwa simu, kwa hiyo aliyeiba simu yake ndiye aliyeweza kuvujisha zile video. Lakini swali likaja, je, ni kwa nini aliweza kujirekodi? Mimi na wewe hatuwezi kujua, kwa sababu wengine wanasema alikuwa akitumia kilevi, pombe, kwa hiyo pombe ilimuingia kichwani. Hatuwezi kujua sababu ni nini ambayo ilimsukuma Menina akaweza kufanya vile, lakini wengine wanasema aliyezivujisha ni mtu ambaye alikuwa akifanya naye pale mapenzi. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi mjini, lakini ndio vile ambavyo unajua siku zote muda huwa haututoshi. Sasa baada ya stori hizi kuvuma, kuna baadhi ya watu ambao walimuhusisha Mwijaku kwamba ameweza kuhusika, kwamba Mwijaku ndiye aliyehusika kuweza kuvujisha na ni video za Menina. Ni kitu ambacho kinahusishwa, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuja na screenshot, akiwepo wakili wa kujitegemea Bwana Albert Msando, na kuthibitisha ni kwamba Mwijaku ndiye aliyefanya kile kitendo, na hata baadhi ya watu wakaanza kusikitika kwa sema why Mwijaku anamfanyia hivi Menina, kwa nini imefikia hatua hii? Kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa mtetezi wa wanawake. Ukipita katika Instagram page yake amekuwa akiposti baadhi ya mabandiko, anaandika mabarua marefu, anakuambia mwanamke ni mtu wa kuheshimiwa, mwanamke anatakiwa astiriwe. Wale anakuwa mara nyingi anapenda kuwazungumzia wale single mothers na kusema kwamba wanaume mnakimbia ndoa zenu, mnawakimbia wanawake baada ya kuwazalisha, unajua mwanamke ni mtu hivi na hivi. Amekuwa akizungumza sana. Nakumbuka hata Diamond baada ya kufanya ile interview kumsemea maneno fulani Zari, Mwijaku alijitokeza hadharani na kusema kwamba Diamond si mwanaume mzuri. Akasema wao wanaume wa Kigoma hawana tabia kama za Diamond kuweza kumnenea mwanamke vitu vibaya, afu aliyakuwa ni mwanamke ambaye amemjalia kupata watoto wawili, akiwa anamzungumzia Zari. Kwa Mwijaku aliongea sana. Kwa hiyo hata jana pia watu wamemwataka, wamemtukana mno kulingana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kwa wale ambao walikuwa ufahamu, jana zilizuka video nyingi sana. Zini kama video ngapi hivi zilikuwa zinaonekana, kama mbili hivi. Wengine wakawa wanaonyesha picha za Menina akiwa yuko mtupu, zingine zinamuonyesha tu sehemu fulani za makalio, wengine wanaanza kumdhihaki, wanasema ana umbo baya, akiwa tu amevaa nguo ndio atakuwa mzuri. Unajua linapotokea swala kama hili, maneno lazima yawepo. Ni wewe kuangalia tu unasimama na nani na unaweza kuyahandle vipi. Ni jambo ambalo utalipokea kwa namna yoyote ile, kwa sababu tayari limeshatokea, na wanasema hakuna namna ambavyo unaweza kuja kufuta ukasema yule sio mimi. Na hali ya kuwa katika ile video ukitazama unamuona Menina kabisa, kwa mujibu wa watu ambao wameziona wanasema hata sura anaonekana ni Menina. Kwa hiyo watu hawatarajii kuona tena naye atakuja aseme kwamba sura ya mimi sio yangu, ile sura ya fulani. Watu watarajii kama hilo litatokea. Kwa hiyo maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini kwa sasa hivi kupitia Instagram page yake ameweza kuturn off comments. Picha zake nyingi ameweza kuturn off comments na kuonyesha kwamba hawezi kuhandle ile situation, kwa sababu watu wameshaanza kwenda kucomment pale, kila mtu ana comment anavyojua. Kwa hiyo alichokifanya Menina ni kuweza kuficha zile comments ili aweze kuwa huru na kile ambacho kinaendelea. Sasa kuna posti moja ambayo aliiposti Albert Msando, watu wakasema kwamba kwa kumbe Mwijaku ndo amefanya hichi kitendo. Ni posti ambayo watu wengi iliwaumiza, kila mtu kanafikiria kwa namna tofauti sana. Msando aliposti ilikuwa ni screenshot ambayo ilikuwa inaonyesha namba pale juu imeseviwa Mwijaku, na huu ndo uthibitisho, watu wakasema it means aliyekuwa anafanya naye alikuwa ni Mwijaku.
Ile pale imeandikwa Mwijaku juu, alafu ni kwamba walikuwa wakichat, akamwambiaje? Na inavyoonekana Menina ndiye aliyemfikishia Msando screenshot, kwa sababu Menina swala hili ameshalipeleka katika vyombo vya sheria, na kama unakumbuka juzi tulifahamishwa kwamba Mwijaku amekamatwa na jeshi la polisi, lakini hatukujua ni nini ambacho kimemfanya amekamatwa. Sasa baada ya video hizi kuvuja na kuanza kusambaa kwa hizi screenshot, ndio imekuja kuonekana ni kwamba alikamatwa kwa ajili ya issue ya Menina. Sasa kila mtu amekuwa akisema lake. Tusome kwanza hichi ambacho alikuja kutupostia Albert Msando. Kuna video moja aliiposti, yani kama vile alimtumia akamwambia, hizi picha ni kwa nini unanitumia? Akamuuliza hivyo Mwijaku alimtumia Menina, na kwa nini ulikuwa unaniambia unazifuta kumbe bado hujazifuta? Akamjibu kwamba nimekaa nazo ili nirudie kutazama tu, najikumbushia kama kujiliwaza tu, wala si kwa nia mbaya. Akamwambia si sawa, mbona mke wako umrekodi huko ni kunikosea heshima. It means kwamba mbona mke wa Mwijaku arekodiwi? Akasema kwamba kwa nini? Kwa nia njema tu ndio maana nimekaa nazo. Akamjibu sijapenda, njoo na kuonesha za kwake. It means kwamba yule Menina aende kwa Mwijaku akamuonyeshe za mke wake. Akasema kwamba uzione wote ambao huwa nafanya nao huwa naziweka, nazitunza, najiburudisha picha zao zote na video zao. Akasema hapana, it is not true, usinifanyie hivyo. Akamwambia ukirudi na kuonyesha uzione, we njoo nitakuonyesha. It means kwamba alikuwa akimwambia kwamba aende ili aweze kuziona. Yeye akamwambia hapana, kuzini mimi siwezi kuzini na wala siwezi kuja kwako tena. Akamwambia njoo, mimi Muislamu, haujui sifa ya watu wa peponi? Akimwambia kwamba yeye ni mtu wa peponi, sijui ataweza kumfanya nini na nini, vitu kama hizo. Kwa hiyo Menina kama amekataa kwenda kuzini naye kwa mara nyingine tena, kwa mujibu wa hizo screenshot ambazo zinaonyesha, na mpaka watu wakaanza kujiuliza kwa kumbe ilikuwa ni issue ambao mpaka mlikuwa mmefikia hatua mna chat mnazungumzia. Lakini kinachoonekana ni kwamba bidada alikuwa akitoa pesa ili zile video ziweze kufutwa, lakini hakuweza kufuta na kaa akiombwa pesa. Wengine wanasema ni kwamba simu ya Menina iliibiwa ndio zile video zikaenda kutolewa zikaenda kupostiwa, lakini wengine pia wanasema ni kwamba mke wa Mwijaku ndiye amehusika baada ya kuona wamezini, yani kwa sababu mke wa Mwijaku anaona mume wake amezini, akaona akaiba simu ya mume wake akajirushia zile video, alafu mwisho siku akaweza kuwatumia watu ambao wakaziposti, kwa mujibu wa maneno ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia ile sakata la Menina baada ya video jana kuvuja. Wanasema mke wa Mwijaku anahusika, wengine wanasema simu ya Menina iliibiwa, wengine wanasema nani Mwijaku ndo amefanya hivyo. Kwa hiyo bado ukweli haujajulikana ni nani ambaye muhusika wa tukio hili zima ambaye ameweza kumdhalilisha huyu dada ambaye anakwenda kwa jina la Menina. Lakini Albert Msando aliposti ile posti na akaandika hivi, kabla hajaposti ile chat, kuna mtu mmoja ali screenshot akamtumia Albert Msando kwamba kama kumpa ushahidi, akimaanisha kwamba yeye amesoma na Mwijaku Mzumbe University pale Morogoro, na akasema kwamba sio mara ya kwanza Mwijaku kufanya kitendo kama hicho. Huyu kaka sio mara ya kwanza kufanya hivi. Aliwahi kumrekodi mwanafunzi alikuwa anaitwa fulani, alisambaza picha za utupu za huyo dada ambaye wote tulikuwa tunasoma darasa moja naye, wakawa na uhusiano wa siri wakiwa faragha wanafanya tendo la ndoa, akamrekodi na kusambaza picha hizo. Kwa miaka ile there was no social network kama sasa. Anasema kwa kipindi kile kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Akasema ila Mzumbe University mwaka ule ilivuma sana, kukawa na kuna usemi unasema kwamba washa Bluetooth ili nikutumie. Yaani ukiwasha tu Bluetooth unapata kutumiwa picha za yule dada. It was the biggest issue ambayo iliweza kusambaa sana. Na akaendelea kusema kwamba ilimwathiri sana yule dada mpaka leo hajaweza kuwa sawa. Kwa Albert Msando akaja tena akaandika pale chini, kwa sababu ndo mtu ambaye ameonekana kuishikilia issue ya Menina na ndiye wakili ambaye anaenda kuisimamia. Kwa wote ambao tumepokea video na kufurahia huku tukimlaumu Menina, tuangalie pia swala hili kwa jicho la pili. Kwa nini wanawake tu ndio wanakuwa victim, kwamba waathiriwa? Mwaka 2008 alifanya tena, dada aliyefanyiwa mpaka leo hayuko sawa. Mwaka 2019 amerudia tena na anajisifu kwamba hata mkewe anamrekodi na ndiye mshauri na mtetezi wa mwanamke. A wrong is wrong, tujadili hili kama tatizo. Akaweka pale ile hashtag yake ya The Don. Alafu akaja akaposti ile screenshot afa akasemaje kuhusu video, kama una connection utapata, ila ifikie mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao. Hata kama mwanamke amekubali umrekodi au mpige picha, sio kwamba amekubali usambazi. Unapoamua kusambaza picha zake wakati wewe unaficha sura yako, sio sahihi. Swala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi. Unaruhusiwa kuwa na maoni au mawazo yako. Alikuwa akikaribisha baadhi ya maoni ya watazamaji, watu ambao wametazama wana lipi la kuzungumzia katika sakata hili la Menina na Mwijaku. Alafu akaweka hashtag ambayo inakwenda kwamba I stand with Menina, na ndio hashtag ambayo imetembea sana kule Instagram. Baadhi ya watu mbalimbali ambao wameweza kusimama na Menina wanasema kwamba wao watasimama na Menina, wanamhurumia kwa kilichotokea, wanasimama naye na watamtetea mpaka mwisho wa hili jambo. So watu wengi sana wameweza kusema hivyo, I stand with Menina. Lakini swali linakuja, wengine wanahoji kwamba unasimama na Menina, kwa nini aliruhusu kuweza kurekodiwa? Lakini hatuwezi kujua, kama ambavyo tumeambiwa ni kinywaji ndo alikuwa anatumia, ila kwa walioona zile video wanasema ni video fulani ambazo zimemdhalilisha kiasi kikubwa, na ndio sababu ya Menina ameweza ku turn off comment zake. Lakini pia ameweza, kuna baadhi ya picha ameweza kuziondoa katika Instagram page yake na kuona kwamba watu watakuwa wanaendelea kuzitumia. Miongoni mwa picha ambazo Ameziondoa ni picha ambazo alipiga na Mwijaku. Watu wengi wameweza kuzungumzia kwa namna tofauti sana. Naona kuna baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wao walipost katika Instagram page zao na kusema kwamba wana stand with Menina. Dr. Jembe ni Jembe ambaye ni meneja mpya wa Harmonize, yeye aliposti picha ya Menina afu akasema kwamba I stand with Menina. This nonsense has to stop. Mko wapi Manguli? Akamtaga Albert Msando ambaye ni wakili wa kujitegemea, akasema hebu fanyeni kesi ya mfano, kuwe na precedent za kuzuia na kukomesha udhalilishaji kama huu, akawa ameandika pale. Lakini kuna mtu mwingine ambaye yeye pia alikuja kuposti katika Instagram page yake, Esma Platnumz. Esma na Menina ni marafiki sana, na hata juzi tu weekend iliyopita walikuwa kwenye kibao kata cha dada mmoja anaitwa Mwengi, na watu wanasema kwamba mbona upande wa pili kama hamjalizungumza sana, kwa sababu labda Menina ni rafiki yenu au inakuwaje? Esma aliposti ile screenshot ya Albert Msando alafu akaandika, ifike muda wanaume watuheshimu, ndio tunafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda, na mwanamke akikupenda yuko radhi afanye chochote kwa mwanaume wake, na tunajua hayo mambo ni baina yangu na yako, unaposambaza ili iweje? Ifike muda sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia Batul Actress, yeye pia ni best wa Menina, yeye aliposti picha za Menina kama tatu hivi. Miongoni mwa picha alizoposti Menina akiwa na mtoto wake. Menina na watoto wawili wa kiume. Akaandika hivi, ni mke kama alivyo mke wako, ni mama kwa mwanae kama alivyo mwanao, ni dada kama alivyo dada yako, ni mtoto kwa wazazi wake kama ulivyo wewe mtoto kwa wazazi wako, ni mtu kama wewe, ni binadamu kama wewe, ana mapungufu yake kama ulivyo wewe na mapungufu yako. No one is perfect. Aliyefanya kitendo cha kusambaza akumbuke kuna Mungu na kuna kesho, malipo ni hapa hapa duniani. Menina, Mungu akupe ujasiri na akutie nguvu na akuvishe stara mpya. Amin. Tupo ambao tupo pamoja na wewe. I stand with Menina. Lakini mtu mwingine ambaye alikuja kuposti alikuwa ni Muna Love. Yeye alimposti Menina afa akasema, wanawake jamani, Mungu atusaidie, tuna bahati mbaya sana na siku zote mwanamke akipata tatizo sisi wanawake ndo wa kwanza kumtukana na kumpondaponda. Leo hii wanaomtukana na kumkejeli Menina ni asilimia kubwa ni wanawake wenzake. Hivi kwa nini hatuna upendo au kumtia moyo huu dada wa watu? Leo hii azidiwe kwa maneno, akiamua kujidhuru akafa, na uhakika hao hao wanawake wataanza kumlilia na kuposti hata kama una mtoto au familia na kumuonea huruma. Ikiwa hivi anavyopitia huyu dada akamuona na wala hamkumfariji, hivi sisi wanawake tutabadilika lini jamani? Mnamuwaza kama ana mtoto au familia na haya mnaomkejeli jamani, acheni kumfanyia hivyo. Akijidhuru utapata faida gani? Wewe Menina, usijali wanadamu, Mungu akupe nguvu na hili litapita na utasonga mbele. Mungu anakupenda na hatakuacha. Mungu tukumbuke sisi wanawake, tupe upendo. Akawa ameposti vile. Haji Sunday Manara, huyu ni msemaji wa klabu ya Simba, lakini pia kama ambavyo unafahamu pia Menina ni shabiki wa Simba. So aliposti video fulani ambayo Menina alikuwa anasema anaimba ile this is Simba sijui nini na nini, alafu Haji Manara kaandika hivi, najua unapitia kipindi kigumu sana, ila hizo ni changamoto za kidunia mdogo wangu. Ulimwengu huu ni katili sana, waweza kudhani umekwisha, ila huo sio mwisho wa dunia. Muombe Mola wako msamaha na yeye akupe ujasiri wa kuface hii situation. Hakika yangu litapita tu kama yalivyopita ya walimwengu wengine. Lakini pia Wolper yeye aliweza kuposti akaandika hivi, kuna peji nimepita za wanawake ambao leo au kesho yatawakuta yaliyomkuta Menina. Nawaza kwa sauti sana, mtu unakuwa na roho gani ya kufurahia kuchafuka kwa mwenzio? Hivi kuna mtu ajui mapenzi ni upofu? Kuna mtu ajui kuwa kuna pombe au kilevi kinachoweza kumfanya mtu akatokwa na thamani? Sio tu mtu, hata mzazi wako anaweza kutokwa na thamani kwa ajili ya pombe. Bado nashangaa na kuhuzunika sana, kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa hawa watu wanaosambaza hizi video jamani, sisi Watanzania ni watu wa upendo sana jamani. Sisi Watanzania ni watu wa amani mno. Ina maana Insta kwenye like, followers na comment ndio kunaweza kutufanya kupata dhambi na kupewa utamaduni wetu ambao sio wetu, ambao si watu wa upendo. Msiwe hivyo ndugu zangu, hebu kemeeni hawa watu wanaoposti hizi video please, please. Mi naandika nalia sana, sina undugu na Menina, sina nini, ndio kwanza nimemjua hata wiki mbili sina, nikamuona kama mdogo wangu, mdogo mwema kabisa, na sijaona tatizo lake. Basi tu kama na matatizo yake, embu tukemee shetani please. Acheni kusambaza hizo video, embu vaeni viatu vya huyu binti, bado ni mdogo sana. Ni hayo tu, asanteni. Ilikuwa ni posti ya Wolper Stylish, yeye aliweza kuposti vile, lakini kuna official Husna Maulid, yeye aliposti bandiko fulani ambalo watu wengi walikuwa wakitumia likisema kwamba atakayestiri aibu ya binadamu mwenzake basi naye atastiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaka ameandika vile. Watu wengi sana ambao wameweza kumpa pole Menina, kila mtu amekuwa akimpa pole, kila mtu amekuwa akimwandikia kwa upande wake. Lakini pia kuna dada mmoja ambaye yeye aliweza Kuenda against na wengine, kwa sababu watu wengi wamesimama na Menina, wanasema I stand with Menina. Yeye akasema turejee hapa kabla hatuja stand with Menina. Je, Amber Rutty alivyofanya hivi, kuna star yoyote aliyejitokeza kuja kumtetea? Kwa nini leo mnamtetea Menina? So kila mtu amekuwa akisema lake. Wacha tupitie japo kwa ufupi ujumbe wake. Yeye pia aliweza kuandika bandiko fulani hivi, aliposti picha ya Amber Rutty na mume wake Bwana Saidi Mtopari, akaandika Amber Rutty yalipomtokea kila mtu sikumuona watu wakimsemea hadi kufungwa. Nilimuona Mange Kimambi peke yake na baadhi ya peji walimuonea huruma na uchungu wa wanawake kusema hivyo. Kama ukisema tusimame na wanawake, basi wote tulipaswa kujifunza kusimama na mwanamke ambaye alimtokea kama Amber Rutty. Akasema Mungu akamjalia Madamu Wowo akaolewa na kustirika. Sasa leo naona maluelue tu, tujistiri tustiriwe. Yaani kabla hatujakustiri katika mitandao, jistiri mwenyewe. Mimi sijui huyo msichana na sisemi kama simuonei huruma, hapana, namuonea huruma, ila vitu vingine ni vya kijinga. Wa kuamini mtu ambaye hata ndoa hana wewe, alafu eti unasema unamuamini. Tuache haya wanawake kibao zilitokea video zao, hatujaona maandamano ya kijinga. Kuna vitu muhimu zaidi vya kuongelea, ila wanawake tujifunze kutokana na makosa ya wengine. Alafu unaporudia kosa ambalo mtu mwingine lilimuumiza, eti unasema I stand with Menina. Siwezi kufanya hivyo. Huyu alisema yeye hawezi kustand na Menina na akakemea kabisa, akasema wale watu ambao wamekuwa wakisema I stand with Menina hawezi kuwaunga mkono. Sijajua kwa upande wako unaweza ukawa una yapi ya kusema. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza who is Menina? Menina ni nani? Jina lake kamili anaitwa Menina Atik, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la Menina Abdul Karim, na jina la Abdul Karim si jina la baba yake. Menina alimsilimisha mwanaume ambaye aliweza kumuoa na kumpa jina la Abdul Karim, akawa anatumia jina la mume wake. Menina mwaka 2013 alishiriki mashindano ya kutafuta wasanii wenye vipaji kupitia BSS na akaweza kushinda, ndipo pale ambapo umaarufu aliweza kuupata. Menina aliolewa na amewahi kuolewa ndoa mbili sasa. Baada ya hapo akaja akaachika pia. Kwa mara ya kwanza ndoa yake aliifunga ilikuwa ni Agosti 19 mwaka 2015, ambapo alifunga ndoa na aliyekuwa mume wake wa kwanza ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Peter Haule, ambaye alikuwa ni mtoto wa waziri wa nishati na madini mwaka 2015 Profesa Sospeter Muhongo. Na Menina alifunga ndoa na Peter Haule ambaye mwanzoni alikuwa akifahamika kwa jina la Peter, na alipomsilimisha yule mwanaume akaitwa Abdul Karim, ndipo pale jina la Menina Abdul Karim lilipopatikana na mpaka leo ameendelea kulitumia, lakini jina lake halisi na jina la baba yake anaitwa Atik, sio Abdul Karim. Lakini mwaka 2016 mwezi wa 6 Menina alifunga ndoa kwa mara ya pili tena. Kwa hiyo alifunga ndoa mwezi wa 8 mwaka 2015, after miezi hiyo iliyopita hapo katikati akafunga tena ndoa, ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka uliofuatia. Kwa hiyo ni baada ya miezi 8 tuseme, akaja akafunga ndoa nyingine. Kwa hiyo huyo ndio Menina. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kwa sasa hivi anajihusisha na shughuli za UMC hapa mjini. Amekuwa ni MC na kama ukipita katika Instagram page yake utaona amekuwa akihost harusi mbalimbali, lakini pia ameonekana katika series ya Mwijaku ambayo inaitwa Mahaba, inaonyeshwa katika YouTube channel ya Mwijaku. Ukienda utawaona wamekuwa ni mabesti sana, lakini mpaka kitu hichi kutokea watu wamekuwa wakijiuliza na kukosa majibu, lakini mwisho siku yote ni yote. Wewe una mawazo gani katika hili? Baadhi ya watu katika mitandao wamesema I stand with Menina. Wewe kwa upande wako una lipi la kusema? Una stand na Menina au una ushauri gani ambao unaweza kumpa? Na wacha tuendelee kuona, kwa sababu swala limeshafika katika vyombo vya sheria, tafahamu kile ambacho kinaendelea huko mbele, sheria zenyewe zitasema vipi. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata stori zetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie Ijumaa njema, bye bye.